Nichukue nafasi pia kushukuru uongozi wote wa usharika wa Kiboriloni kwa hii hali yote ya maandalizi yote yaliyofanyika na hadi hapa sasa imefanyika. Mengine tutayasema tena ninapoendelea kumaliza, lakini kipekee nishukuru hata familia ya Samweli Macha, ukoo wa Macha na hadi mambo yote ambayo tumefanya mpaka sasa hivi na hapa tulipofika. Nichukue nafasi hii kushukuru hawa ndugu zangu wa Royal Family. Hawa ndugu zangu za Royal Family pia niliwaambia jana tu, na of course sikuwaambia mimi, nilikuwa sitaki kuwasumbua, lakini rafiki yangu kakangu Davis Mosha ndio alilazimisha jana kwamba hii habari ingie kwenye group. Bwana asifiwe. Kwa hiyo baada ya kuiingiza kwenye group ikaonekana tena mimi naulizwa maswali, na mimi nikaamua kuambia wazi kwamba hali ndio hii. Kwa hiyo wengi wao hapa kuna waliotoka Nairobi, kuna waliotoka, wengi wao wametoka wanakaa Dar es Salaam. Lakini kama ni mtu wa Moshi mmoja tu hapo, Wilfred Karimu, nadhani hebu simama. Huyu mmoja tu ndio mtu wa Moshi. Lakini wengine wote wametoka Dar es Salaam na Moshi, Dar es Salaam na Nairobi. Kwa hiyo ina maana kwamba taarifa walipoipata jana, kila mtu alipanga safari jana. Mbele ya madhabahu hii, baba mkuu wa jimbo, na washukuruni watu wa Royal kwa dhati. Kwanza na washukuruni kwa kuja, lakini pili na washukuruni kwa kugusa mifuko yenu. Kwa sababu kugusa mifuko yenu kumefanikisha haya mambo yanayoendelea, na Mungu akipenda tutamaliza salama. Bwana asifiwe sana. Asante. Nipende pia kumshukuru ndugu yangu Mzee PC Mushi. PC Mushi ambaye ndio mwajiri au alikuwa mwajiri wa marehemu Samweli Macha. Siku alipopata hizi habari kwa kweli alipata mshtuko kama alivyoniambia, na hata alipokuwa anaongea alibadilisha kile Kiswahili chake cha Kizungu kikawa Kiswahili cha Kibosho. Bwana asifiwe. Ilikuwa siku ya Jumapili, marehemu alifariki siku ya Jumapili, lakini Bwana Mushi siku hiyo jioni akanipigia akaniambia yuko kwenye msiba mwingine huko sehemu fulani kule, kama maeneo ya Bunju Bunju kule, lakini akaja usiku ule akaniambia nisilale mpaka aje kwangu. Kwa hiyo tunakaa majirani, lakini mimi nakaa Oysterbay, yeye anakaa Masaki, kwa hiyo sio mbali, lakini yeye alikuwa mbali kwa kipindi hicho. Lakini usiku alikuja kama saa 7 ya usiku ndo anatoka kwenye msiba. Tukaanza kikao na yeye, tukafanya kikao karibu na asubuhi, tunazungumzia habari hizi. Lakini bahati ya ajabu, wiki moja nyuma tulikuwa kwenye sherehe, tumekaa na Mr. Mushi, Paul Clay Mushi, tumekaa naye meza moja, yeye na mkewe na mimi na mke wangu, lakini akawa anamzungumzia marehemu. Ananiambia huyu Samuel ni kama ndugu yangu, yule sio mfanyakazi, kama ndugu yangu. Akaniambia huyu sasa nimemwachia kama kampuni ya kila kitu anafanya. Yaani anamsifia, anamsifia mpaka nikashangaa alikuja kutokea ni kama vile Mungu alikuwa anampa maono. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Bwana Mushi, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa yale maneno uliyosema mwanzo, japo mkuu wa jimbo hakuyasikia, lakini ajue tu kwamba umesema baada ya haya marehemu amekufa, lakini utatoa mshahara wa mwaka mmoja zaidi mbele, japo hayupo, ili isaidie familia. Lakini la pili umesema, kama unataka kumpigia Mungu makofi, piga alienda shule. Lakini la pili umesema kwa ile nyumba marehemu alikuwa anajenga pale ya nyumbani, utaongezea milioni 15 ili amalizie vile vitu vidogo vidogo ambavyo vilikuwa bado. Kwa habari hiyo Bwana Mushi, sisi ukoo wa Macha tunakushukuru sana, na sio hilo tu, tunakushukuru kwa namna ulivyofadhili hii habari ya mazishi, kusafirisha baadhi ya watu kuwaleta Dar es Salaam na yuko Moshi, na vitu vyote ulivyotuchangia, na tunaendelea kushukuru na Mungu akubariki sana.